بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya Mustalahul Hadith katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Al-Allama As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala wa adama naf'a bihi wa bi'ulumi sharifa fi darain, amin. Tulimaliza kuzungumzia hadithi iliyokuwa al-musalsal, na leo tunaingia katika aina nyingine ya hadithi inayosema al-gharib. Al-gharib, neno gharib maana yake gharib ikiwa ni mtu maana yake ni mgeni, na ikiwa ni kitu maana yake kitu geni. Anasema al-gharibu lughatan, al-gharib kilugha, al-munfaridu an watanihi, mtu ambaye yuko mbali, yuko pweke na mji wake. Wastilahan, ama katika istilahi ya ulamai wa mustalah, huwa man farada biriwayatihi rawin, ni hadithi ambayo amepwekeka, amekuwa mmoja peke yake katika upokezi. Mpokezi yuko peke yake au kwa namna peke yake au kwa hali iliyokuwa peke yake. Bihaithu lam yarwihi ghairuhu, kwa namna ambavyo hakupokea mwingine, au infarada biziyadatin fi matnihi, au amekuwa peke yake katika ziada katika matni. Huenda wamepokea watu 10, lakini yeye mmoja katika upokezi wake kuna ziada katika matni, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au isnadihi, au katika sanadi yake kuna ziada. Huku amepokea wote sawa sawa, lakini huyu mmoja katika wale amekuwa peke yake katika ziada katika sanad au katika matni, basi hadithi ile inaitwa gharib. Anasema wasumia ghariban, na hadithi imeitwa gharib linfiradi rawihi, kwa sababu ya kuwa peke yake au kupwekeka yule mpokezi, an ghairihi, na wengine, kawa peke yake yule. Kalgharibu alladhi sha'nuhu alinfiradan watanihi, ni sawa sawa na mgeni aliyokuwa yeye jambo lake au mambo yake amekuwa kama kuwa mbali na mji wake, basi hata akiwa katika ugeni vile anavyokuwa pweke, anavyokuwa peke yake, hachanganyiki na watu, basi na hadithi hii imekuwa vile vile. Aksamuhu, vigawanyo vya hadithi iliyokuwa ni gharibu. Anasema wa huwa qismani, nayo ni vigawanyo viwili. Algharib inagawika au ina vigawanyo viwili. Anasema alfardu almutlaq, hadithi iliyokuwa gharib au fard mutlaq, wa huwa an yanfarida rawi bil hadith min jami'i ruwati, nayo ni kuwa yule mpokezi akawa peke yake katika kupokea hadithi ile, maana hadithi ile kaipokea yeye tu. Mithaluhu, mfano wake hadith alwalau. Alwala, wala maana yake ni kule kuacha huru utumwa. Unapomwacha huru mtumwa, unakuwa unajenga na yule mtumwa ulimwacha huru, unajenga kitu ambacho kinaitwa alwala. Kwa yule anabakia kwa wewe, yule bado anaitwa ni maula fulani. Mfano tunaambiwa Zaid bin Haritha maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au Safina maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maana ameachwa huru na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inabakia bado kuna kitu fulani ambayo kinawaunga ambayo inaitwa alwala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwalau lahmatun kalahmati nasab, wala ni mfano wa nasaba, la yubau wala yuhab, huwezi kuiuza ile alwala wala huwezi kugawa tu, hapati mtu yoyote, bali ina sababu yake, nayo ni kuacha huru mtumwa. Anasema hadithi hii tafarrada bihi Abdullah ibn Dinar an ibn Umar, hadithi hii amekuwa peke yake Abdullah ibn Dinari kuipokea hadithi hii kwa Ibn Umar, ni yeye peke yake ameipokea. Kwa hiyo hadithi hii inaitwa gharib. Anasema athani, aina ya pili ya gharib, anasema alfardu nisbi, ambaye kuwa Kuna ugharibu mutlaq ambayo ndio hii kuwa mpokezi ni mmoja tu, kapokea kwa fulani mmoja tu. Lakini alfardu nisbi au algharibu nisbi ni ipi? Anasema wa huwa ma kana muqayyadan bikaunihi infarada bihi thiqa, ni kuwa ikafungika ule ugharibu wake ukafungika na sifa fulani, mfano kuwa hakupokea hadithi hii ila thiqa fulani. Wamepokea wengi, lakini katika hawa aliyekuwa thika ni mmoja. Kwa hiyo yule aliyepokea thika mmoja tu, hadithi ile inakuwa ni gharib nisbi. Fayuqalu fihi, tunasema lam yarwihi thiqatun illa fulan, hadithi hii hakupokea thika illa fulani. Au muqayyadan bikaunihi infarada bihi rawi an shaykhihi, au ikawa yule mpokezi amekuwa peke yake katika kupokea kwa nani? Kwa shekhe wake. Maana yake wanafunzi wako wengi, lakini aliyepokea kwa shekhe hadithi ile ni fulani tu. Fayuqalu infarada fulanun an shaykhihi fulan, amekuwa peke yake kupokea hadithi hii kwa shekhe wake fulani. Maanake fulani kapokea kwa shekhe wa fulani yeye peke yake, wakati ana wenzake. Au muqayyadan bikaunihi infarada bihi an ahli balad, au ikawa ni iko peke yake katika kupokea watu wa mji. Fayuqalu infarada bihi min ahli almadinati fulani, katika wamekuwa peke yake watu wa mji fulani kupokea hadithi hii. Kwa hii vile vile inakuwa ni hadithi gharib. Hukmuhu, hukmu ya hadithi gharib, ukiambiwa hadithi fulani ni gharib, nini hukmu yake? Annahu qad yakunu sahihan, wakati mwingine inakuwa ni sahih, wa qad yakunu hasanan, na huenda ikawa ni hasan, wa qad yakunu dhaifan, na wakati mwingine inakuwa dhaif, wa huwa alghalib, na ni mara nyingi. Kwa nini amesema huwa alghalib? Kwa sababu maadamu amepokea mmoja tu, amekuwa peke yake tu, basi lazima itakuwa hadithi ile katika kuwa ni qawi, kupata nguvu, lazima awe ni thika, kapokea kwa thika an thika an thika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini ikiwa yeye ni peke yake gharib, basi inakuwa hadithi ile haina nguvu katika sanadi yake. Hadithi namna nyingine anasema al-aziz. Al-aziz huwa man farada biriwayatihi ithnani, ni hadithi ambayo wamekuwa wawili peke yao katika kupokea, fi tabaqati min tabaqati, katika tabaka zake, kwa sababu kuna tabaka ya tabi'i mathalan, tabi'i tabi'i, tabaka ya sahaba na kuendelea, hizi ni tabakati. Kwa hiyo ikawa wawili wamepokea katika tabaka fulani, kwa hiyo inakuwa hadithi ile inaitwa aziz. Anasema walau rawahu ba'da al-ithnaini jam'un, hata kama baada ya hapo wawili wakapokea wengi wengi wengi, lakini tabaka miongoni mwa tabaka wako wawili wamepokea. Hukmuhu, hukmu yake imma siha wa imma alhasan wa imma dhaf, imma inaweza kuwa ni sahih au inaweza kuwa ni hasan au inaweza kuwa ni dhaif. Mithaluhu, mfano wake hadithu shaykhain, hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Kama tulivyotangulia kusema, tukisikia ash-shaykhaini, mashaykhe wawili katika somo la hadithi au katika ilmu ya hadithi ni al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim. Ama tukisikia shaykha madhhab, mashaykhe wa madhhab, basi ni al-Imam an-Nawawi wal Imam ar-Rafi'i katika madhhab Shafi'i. Ama tukisikia katika tarikh au sira, tunazungumziwa mashaykhe wawili shaykhaini, ambayo ni Saidina Abu Bakar Siddiq na Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakamiliki imani ya mmoja wenu mpaka nipendeze mimi kwake kuliko babake wa wazee wake na watoto wake na watu wote. Anasema rawahu Anas, hadithi hii amepokea Saidina Anas, wa anhu, na kutoka kwa Saidina Anas waliopokea Qatada wa Abdul Aziz ibn Suhaib. Qatada na Abdul Aziz ibn Suhaib hawa ni matabi'i waliopokea kwa Saidina Anas ibn Malik ambaye kapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo mfano wa hadithi al-Aziz. Aina nyingine ya hadithi anasema al-mashhur huwa ma rawahu thalathatun fa akthar. Hii ni zaidi ya Aziz. Aziz kule katika kila tabaka au katika moja ya tabaka wawepo wawili. Anasema katika mashhur wawepo watatu. Anasema walau fi tabaqati min tabaqati, hata ikiwa katika tabaka moja katika zile tabakati. Walau rawahu ba'da thalathati jam'un, hata kama baada ya hawa watatu wakapokea wengi. Mithaluhu hadith inna Allaha la yaqbidu al-ilm intiza'an, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiondoshi ilmu tu mara moja tu ghafla moja, la, lakini anaiondosha kwa kufa maulama kidogo kidogo. Hadithi hii ni hadith al-mashhur. Hukmuhu, hukmu yake as-siha, ima kuwa ni sahih au al-hasan au kuwa hasan au dhaf au kuwa dhaifu.
Kwa hiyo hizi ndio miongoni mwa sampuli za hadithi ambazo kaendelea kuzitaja mwandishi, na baada ya hapo tutakuja kuifahamu hadithi, bado sampuli zake zinaendelea, bado zimebaki nyingi ambazo tutaendelea kuzisoma katika darasa yetu inayofuatia. Tunaishia hapa. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wa la taqta'na anhu biqati'in.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.